Masuala ya mazoezi ni fitness na unakuwa vizuri sana.
Yes.
Wakati upo na dvoice kuna matukio mengi sana umeyafanya, umefanya kazi nyingi. Tukio gani ambalo huwezi kulisahau kwamba hii siku ilikuwa ngumu hii au hii siku ilikuwa na mauzauza wanasema?
Yote ambayo tushafanya ambayo ni ngumu. Nashukuru Mungu kwa hilo na zote unajua bado ni mchanga kwenye industry ya watu. So hakuna changamoto yote ambayo nishapitia yoyote.
Yaani hata ile kwamba bwana leo katika purukushani.
Yoyote, yani yoyote, yani hakuna changamoto. Sema kwa juzi kati hapa ilitokea mtu mmoja aligonga gari akafanya kama dvoice. Hiyo siku ningekuwa mimi ndio ningekuwa hatari.
Yaani alifanyaje?
Na siku moja jamaa mmoja aligonga gari huko, si hatujui lakini yeye dvoice yuko kwake, si tuko kwani manager nani watu makameramani kila mtu yuko kwao.
Okay.
Lakini kaja kaamua mtandaoni, mkuonaga hiyo? Mtandaoni jamaa mmoja amefanya na dvoice mbaya, urefu nini, nywele, kuvaa kila kitu.
Okay. Ah, kumbe ile ya kufanana.
Akagonga gari. Sasa mtu kama yule ilipoenda ile vibe ile mimi ndo nilichukua kama changamoto ile. Ili tungekuwa pale kule ingekuwaje? Yaani msanii bado amepanic kama vile ingekuwaje? Sababu jamaa aliposhuka kwenye gari alipanic. Si unaelewa? Sasa mimi ndo nikachukulia sasa watu wamefanya dvoice, kwa mimi nikajiweka pale kwamba ndio angekuwa msanii mwenyewe ingekuwaje?
Okay.
Lakini sijaipata changamoto yoyote.
Okay.
Yeye za mashabiki, kazi zake mwenyewe, hakuna changamoto ambayo eti ni ngumu. Sijaipata. Sababu mimi sio mgeni kwenye hizo kazi. Kwani mimi nimetoka chuo kikuu cha hiyo bodyguard, nimekuja sekondari sasa hizi. Sio unaelewa nikisema hivyo?
Hapo una maana gani?
Nimetoka kumlinda Diamond. Changamoto za kwa Diamond ni kubwa. Sio elewa.
Okay.
Tofauti na huyu msanii ambaye yuko sasa hizi.
Okay.
Ningekuwa bado nimetoka kwa huyu msanii sasa hivi, nimeenda kwa Diamond ndio ningeona changamoto nyingi.
Hapo naenda kwa Diamond.
Yes, kwa sasa hivi hamna changamoto.
Ah, okay. Katika maisha ya kawaida, familia na vitu vingine vinakuwepo. Familia upande wako upoje? Mke, watoto?
Mimi na mpenzi na watoto wawili.
Okay.
Yes. Mmoja yupo darasa la 5 sasa hivi, mwingine mwaka huu mwezi wa 6 anaanza chekechea. Yes.
Okay. Na mwanamke wako yuko Arusha au yuko hivi?
Yupo pale Dar es Salaam.
Ah, okay.
Tunafanya biashara wote Dar es Salaam hapa.
Kulinda mahusiano nayo inakuwaje? Muda mwingine unapigiwa simu upokee, upo kwa rukishani huko, anaga wivu hivyo kwamba au maisha yenu yanakuwaje?
Kusema kweli, huyu mpenzi nilikuwa naye kwa sasa hivi ni mtu safi.
Changamoto za kifamilia hapo.
Ana uzungu mwingi, ana uswahili. Alafu ni mtu ambaye kama asilimia za kuniamini, nahisi ana asilimia 70 za kuniamini.
Okay.
Asingekuwa 50 au 40, ningesema kusema kweli hapa ingekuwa kipeperushi. Uko wapi? Naambia nipo kazini, sio nitakupigia.
Okay.
Na text tena naambia nitakupigia, nipo kazini, niko busy na shoot. Tuko location, nani tuko stage, namtumia message na kausha, anitafuti.
Okay.
Yes, niko mazoezini, nipo Kariakoo. Yaani ni mtu ambaye amenyoka. Lakini wivu upo, ila sio ule wa kuumiza. Anaelewa sasa umani wangu iko sehemu fulani, sehemu fulani. Sababu yeye mwenyewe namba.
Okay.
Kwa hiyo hamna shida.
Ukisema namba yani una maana gani?
Yaani mwanamke ni fulani ambayo sio wanawake wale waaguzi.
Okay.
Yeye ni mwanamke wa Kikorea naweza kusema.
Ah.
Yaani Kikorea sio inamaanisha ni kwamba ni mwanamke ambaye ni sio lialia.
Pambanaji.
Sio lialia, pambana. Kwa hiyo ananielewa kabisa no. Ashaniambia ni fresh na tosha.
Ah, okay.
Yes.
Huo ni body fitness, mazoezi muhimu katika mwili.
Yes.
Familia yako vipi? Kuna mara moja moja unaichukua kwa ajili ya kufanya vitu, kwa mfano mwanamke hapo au watoto nao kupiga tizi?
Ya mimi ndio nikasema mwanamke wangu yule Korea, maana yake naye mazoezi anafanya sana.
Okay.
Yeye kama yeye. Alafu ni mtu ambaye nikiwa na wewe hata tunakaa nyumba moja, kama nikushawishi ufanye mazoezi. Sio lazima hata kuwa fitness, maana yake kuna malaria, kuna homa za kawaida.
Ah, okay.
Kwa hiyo fanya mazoezi. So mwanangu yule wa kwanza anafanya mazoezi. Zungu anafanya mazoezi huko Moshi. Nikiendaga labda mapige mchaka mchaka, lakini time mwenyewe ananitumiaga baba nafanya push up.
Okay.
Kwa hiyo nahisi ni yeye mwenyewe kwanza.
Okay.
Wa pili ndio huyo mpenzi. Wa tatu mdogo wangu pia wa mwisho na anafanya mazoezi. Bahati nzuri hata mimi katika familia yetu sisi before sijakolea sana huko. Wote tuko tunafanya mazoezi.
Ah.
Mimi, mdogo wangu wa pili ambaye ni marehemu na wa mwisho.
Okay.
Kwa nafanya mazoezi wote. So kwa sasa hivi nilobaki nao ni watu watatu. Mtoto wangu, mpenzi na mdogo wangu, wote tunafanya mazoezi.
Ah, okay.
Yes.
Ah, heshima ni kitu muhimu sana kwa msanii.
Kuna watu wanatamani kuwa mabodyguard wa wasanii tofauti tofauti.
Ndio.
Kitu gani unatakiwa kuzingatia sana ili uwe bodyguard wa msanii?
Uaminifu. Cha pili, kujitambua wewe ni nani kwa yule mtu. Cha tatu, huwa tamaa.
Okay.
Kuna uaminifu afu na tamaa pia.
Hebu kidogo hapo kwenye tamaa tupachambue hapo. Hebu tuchambulie kidogo tamaa katika vipengele gani? Pesa, mazingira ya kazi, unataka uwe juu ya mwenzako au yani
Tamaa anamaanisha nikiwa na msanii. Kwa mfano sasa anaweza kuwa amekaa labda hivi hapo. Unajua anavaa pete nyingi, chain nyingi. Anza kaongeza kabisa pete ikaongea ikadondoka yenyewe bila kujua. Ushaelewa? Kwa hiyo ukiwa na tamaa unaweza kuchukua pete kwa fanya unabinya.
Okay.
Hiyo umeshatamani ile pete ya boss. Tamaa unakuta msanii labda ana mwanamke mzuri, bodyguard unamtamani mwanamke wa boss. Inakuwa ipo tamaa. Tamaa kwenye vyakula vya boss anapokuwa anakula.
Okay.
Sio umeelewa? Tamaa inamaanisha hizo tamaa kama hizo.
Okay.
Sio umeelewa? Kwa hiyo kuna tamaa, sio kutamani, tamaa.
Tamaa kabisa.
Yes, ndio hivyo vitu tunavyomaanisha. Vile vilivyokuwa kwa wakati ule pale lazima uvifanye. Ukiona msanii ameweza kula chakula kidogo akakiacha alafu hajakidokoa, basi una tamaa. Yes.
Inatokeaga kwamba chakula kipo afu bodyguard ndo anaanza kula au amnaga ile kwamba usalama vipi au ni
Unajua si tayari tushakuwa na miili. Miili yetu sasa yote inakuwa chakula inataka kula. Yaani mentality ilishajenga. Unapokuwa unaona chakula unataka nani fanye? Ule. Sasa unaona msanii amedokua dokoa kisamaki pale na vichipsi kakiacha. Sio umeelewa? Kaenda labda room kupumzika. Lakini ukumbuke naona chakula chako, una oda yako ya chakula, lakini kile kile kinitosha afu na hichi kimeachwa hapa.
Afu hichi mbona
Alafu kachukua mhudumu. Ukiweza kujilimit ile chakula cha bosi ambacho ameshakiacha hadi tena uli, basi una tamaa. Hapo tunasema kujipima.
Okay.
Yes, kwa sisi ambao ni mabodyguard ambao tuna miili mikubwa. Yes, kwa hiyo tamaa, uaminifu ni vitu vya kuzingatia sana sana sana. Na kujitambua ni nani, unafanya kazi na nani. Yes, na kujitolea. Lazima uamue kujitolea.
Okay.
Sasa sio unafika kwa msanii. Kuna mabodyguard wengine wameshindwa kufanya na kazi na wasanii, wapo tu. Simu kidogo tu, bosi namba shilingi 20,000. Hiyo mbaya pia.
Hiyo nao ni tamaa.
Yaani njaa.
Okay.
Una njaa lakini usipeleke sasa hivyo. Unaelewa? Kwa hiyo kuna mabodyguard nao wana njaa hizo. Yuko na msanii anataka mpige kirungu kila saa.
Kila wakati.
Sasa hiyo pia hiyo linda sana hiyo. Jitahidi sana vitu vyako vya privacy ambavyo ukienda kwa yule mtu asivijue. Peleka mtaani kwako. Yes.
Pia kuna mazingira ya kazi.
Mazingira ya kazi, mazingira ya mtaani pia. Unapokuwa unaishi mtaani, lazima sasa uji upgrade.
Okay.
Kwa mfano kama sasa hivi niwezi kunikuta club ovyo. Siwezi kuombaomba ovyo. Siwezi kutoka toka ovyo pia. Mimi waandishi wa habari mara nyingi kama kuna matukio makubwa mimi siendagi. Najificha.
Okay.
Umeona? Sasa hapa naambia mimi naringa. Lakini no, najitambua mimi ni nani? Nafanya kazi na nani? Sasa naweza nikaenda kule nikakuta kuna msanii au kuna mwanangu anapigwa, mimi nikaingilia kati. Mimi waandishi wa habari ndio kwanza kusema bouncer dvoice ampiga nani mmoja hivi. Inakuwa ndio. Kwa unakuta lazima ujitambue, ujipe na limiting na distance.
Okay.
Yes.
Mazingira ya watu wengine ambao wanakuzunguka wanakuchukuliaje mtaani kwako? Ni mkali sana au fresh tu? Oh, hey, vipi bro, ni aje fresh? Yaani unapoishi nao huko mtaani wana
Mimi naishi na watu walionizunguka, sio walionizunguka yoyote, hata nyewe ni tuwasafiriki mara kwa mara. Hata kameramani hapa najua. Yoyote, najua mimi Mchaga, Kilimanjaro. Kilimanjaro kuna asili ya urasta.
Hip hop sana.
Hip hop, hiyo rasta, chana rasta hizo za hip hop. Rasta Bob Marley, rasta. Kwa hiyo sisi ni imani, peace. Kwa hiyo mimi najua kuishi kwa ile peace. Maana yake yani wale walizunguka wote, hata kuuliza hata hapa mimi yoyote alionizunguka, mimi na ile peace nasalimia watu napita. Unaelewa? Wewe ni mbaya wangu, naishi na wewe bila kujua wewe ni mbaya wangu.
Okay.
Na siishi ile kinafiki. Wewe ni mbaya wangu lakini bado nakuonyesha peace. Ila sikukaribishi.
Okay.
Yes. Kwa mimi kila mtu naishi naye peace.
Baada ya kujiunga na hem, tumalizie.
Lakini ule peace wangu mimi haunizuii eti upeace wangu mimi haunizuii eti umeniletea kidole machoni afu nikakaa tu niweke kidole machoni. Haipo hivyo. Ila mimi usiniletee kidole machoni, ila mimi ni peace.
Okay.
Yes.
Ikatokea mpo kwenye msafara ile harakati harakati, Bahati mbaya shabiki akakupiga ngumi. Inawezekana ni bahati mbaya au alizamilia kabisa bwana wewe ni gani, wewe ni bodyguard, akakuweka ngumi.
Ngumu.
Kwa haraka haraka utampiga, utamfanyaje yani?
Nitaangalia na situation aliyofanya, ila ki protocol nitampuuzia.
Mm. Mm.
Sababu naweza nikaenda yakawa mengi zaidi.
Mm. Okay.
Sisi tuko niko mwenyewe, tuko wachache, hao wako wengi kijiji, familia kule tulipokuwa kwa naweza nikaenda nikaleta shida, ikawa shida kubwa zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nitakifanya nitaja huku kuuzia kama mpumbavu.
Mm.
Lakini pia nitaangalia signal aliyonifanyia ina ishara gani?
Mm. Mm.
Kama kuna muda ambao naweza nikamfuata baada ya mimi kumhifadhi bosi wangu sehemu fresh.
Mm.
Mwanangu ulizingua pale ujue.
Mm.
Bigi sio katika harakati za kumshabikia msanii, sababu unakuta ule shabiki.
Mm. Mm.
Yaani sometimes unakuta kuna shabiki na kuna kibaka pale pale.
Mm.
Kwa lazima utumie akili. Ni shabiki kibaka, ni lazima ucheze.
Unajua sio kwa kupiga ngumi tu kwa kawaida, kakupiga ngumi kiasi kwamba yani kakutoa, yani anataka akutoe, umzingatie, ikiwezekana umwache hata msanii wako kwanza kidogo.
Yes. Bosi aende, mimi narudi.
Eh. Okay.
Yaani mimi sitaki bosi aje, bosi aende, mimi nirudi.
Mm.
Sababu mimi niko tayari kufa.
Mm.
Kipindi ambacho bosi yuko pale. Akishasepa pale mimi narudi.
Mm.
Na ulikuwa na maana gani?
Mm.
Au nafuata tu sheria.
Mm.
Namtafuta askari mmoja, mwanangu mtende hivi.
Mm.
Tunashika mpaka nani? Huyu alinipiga hivi na pale nilipoteza simu, nilipoteza 200,000, 400,000, talipa tu.
Mm. Mm. Mm.
Kamera sisi zikuonyesha.
Okay.
Kwa hiyo kuna mimi nitaangalia situation, lakini cha kwanza
Kwa upo tayari kuuawa kwa ajili ya bosi wako.
yaani napambana kwanza bosi afike. Maana si ndo kazi yangu mgadi.
Okay.
Sababu unajua nini?
Mm.
Wewe msanii akipigwa kisu akafa au akapasuka jicho.
Mm. Mm.
Yaani from nowhere afu ulikuwepo. Wewe ulikuwa unafanya nini?
Mm.
Yaani lawama zote za kuangukia tu wewe. Kwa hiyo pambana kwanza aende.
Okay.
Shaelewa. Hata siku hata ukifa na hisi anaweza kuangalia hata watoto wako, amlipia hata mwanao mmoja ada.
Mm.
Huyu alikufa kwenye, unaona yule Mr. Nice alikufa kwa Mr.
Mm.
Nice yule jamaa yule Mchaga yule.
Mm. Yeah.
Lakini alikufa kwenye tukio la bosi.
Okay.
Sasa kama Mr. Nice anaitambua, maana yake kama kuna mtoto wake anataka afanyaje?
Mm.
Amsupport. Kwa hiyo unajua mfikishe kwanza bosi, maana tayari ushaamua kumgadi.
Mm.
Afike, alafu sasa ndio utachukua sheria za kwako mwenyewe au za kiserikali.
Mm.
Yule mtu alikuumiza pale.
Okay.
Yes.
Ni hatari sana kuwa bodyguard wa msanii
Ni hatari.
katika vipengele gani?
Hivi hivi vya mtaani vya mshamsha
Mm.
ni hatari pia. Unajua sisi bodyguard unachukua ile kawaida sana.
Mm.
Lakini msanii sawa, patia picha msanii ameingia hotelini.
Mm. Mm.
Ndio maana sisi unasema hata juzi nimeona tukio la Onesmo Zanzibar, anasema sio amedondokea yule jamaa si wa TV gani usani ile sisi tunawasomaga watu wote.
Mm. Eh. Mm.
Sababu hatumwamini mtu yoyote.
Yoyote. Okay.
Sasa wasanii hawana bifu. Yaani kumgadi msanii soma ni vita bongo hapa.
Mm.
Lakini hatuaminiani. Sio unaelewa? Kwa hata mwandishi wa habari anaweza tusikuamini pia. Tukakuzuia, tulia tulia, hata kama tunakuja tulia kwanza.
Tulia kwanza. Mm.
Mpaka msanii aruhusu mwenyewe ili tupate walikuwa pale ni watu sita wanamhoji msanii.
Mm. Mm. Mm.
Tunaona wote.
Mm.
Sasa unakuta kuna hasa patia picha, nasema hatari. Patia picha tuko crew.
Mm. Mm.
Tunamkimbiza msanii labda hotelini au kwenye gari.
Mm.
Sasa akatoka mmoja momba akamwongea tindikali.
Mm.
Issue. Wote pale ni issue.
Mm.
Kwa tumwamini mtu yoyote. Cha pili, msanii anaweza kaa yuko hotelini.
Okay. Mm.
Anapeleka chakula. Sio kila mtu anamletea tu chakula. Alafu pia hatuna mtu maalum wa kumpelekea bosi chakula.
Okay.
Au unaweza nikakichukua mwenyewe na nikakitest na nikapelekea bosi.
Mm. Okay.
Sababu anaweza akala chakula chenye sumu pale.
Mm.
Sawa, ataanza kukamata ni bodyguard, mtu wa karibu, cameraman, sio manager, watu wa hotelini wale watu wanakamata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumgadi mtu ni hatari zaidi.
Mm. Okay.
Yes.
Kuna swala la chakula inatokea au ni mara moja mara moja kwamba msosi umekuja kwa ajili ya bosi wako alafu na utest, yani hicho kitengo kipo kabisa au hakipo?
Hatujafikia huko.
Okay.
Hatujafikia huko, lakini ni kikubwa ni kwamba yule mdada anachokileta ile chakula unaambia kabisa wewe, kiko fresh.
Mm. Mm.
Naomba umuulize vizuri, unaangalia macho yake.
Mm.
Kiko vizuri? Kiko vizuri, hamna shida. Basi pelekea.
Okay.
Yes. Sababu hata kesho ikitokea naambia si nilikuuliza wewe kiko fresh chakula. Na hata kama kinatoka kwenye jikoni, mimi sikipokei, sikishiki.
Mm.
Chukua twende.
Sio kesi hapo.
Isiye kwamba nikampa Mausa, Mausa akampa meneja, chukua twende.
Nimpa huyu.
Aweka hapo toka. Hivyo, yes.
Okay. Unafanya kazi ya bodyguard katika malengo gani ya baadaye? Utakuja kuacha uwe na biashara zako au utafanya tu ili mradi unafanya?
Mimi namshukuru Mungu mimi na biashara nne mpaka sasa hivi.
Mm.
Na hii ya bodyguard ni kazi yangu.
Mm.
Kwa hiyo vipato namshukuru Mungu hajaniacha.
Mm.
Lakini kwenye kusema lini nitaja kuacha hii kazi sijajua, sababu maisha ni mzunguko.
Okay.
Alafu inategemea na wewe mtu unafanya naye kazi, tumekubaliana nini? Umeelewa? Tumekubaliana nini? Lakini itapokuja kufika umri nao unaenda. Itakuja kufika mahali sasa nimeona mwanangu ameshakuja kuwa na mwili kama kwangu, siwezi tena kuwa nini? Siwezi kuwa tena mlinzi getini.
Okay. Lazima utafute vitu vingine.
Ila maana kwamba no, mimi nitatoka ama nitatafuta industry yangu nyingine nitaingiza. Mimi nitakuwa nyuma.
Okay. Okay.
Yes, sababu maisha yanazunguka. So nitakuwa tu bodyguard mpaka nafika miaka 50? No. Nitafika mahali nitasema sasa jamani nimeshindwa, nimechoka na staff ije.
Okay.
Jamani nimeshindwa kutokana na majukumu ya biashara yangu yamekuwa magumu.
Imekuwa hivyo.
Yes.
Unafanya kazi lakini una familia ambayo inakuangalia na vitu vingine kama hivyo. Ikatokea mtoto wako wa kiume akataka naye kufanya kazi ya bodyguard, utamruhusu?
Kwa haraka haraka mimi sasa hivi mimi siwezi kumruhusu. Kwa sasa hivi siwezi kumruhusu kikaa kizazi changu mimi cha bodyguard tu. Yeah, unataka kuwa bodyguard subiri. Kimbiza jeshini faster. Nenda kule.
Okay.
Kama bodyguard wa taifa.
Okay.
Yes.
Kwa nini asiwe msanii?
Hapana. So nataka kuwa bodyguard, nitakupeleka, subiri.
Yeye anataka awe bodyguard wa Diamond.
Siwezi mruhusu. Kwa future yake siwezi kumruhusu. Maana kadri siku zinavyozidi kwenda mbele maisha yanakuwa yanabadilika. Ushaelewa? Anaweza kuwa kwenda kuwa bodyguard, sikatai, lakini lengo lako ni nini katika maisha, unajengea nini? Mimi nimeenda kuwa bodyguard, ningekuwa nimesomea siasa sasa hizi. Mimi na miaka 30 na ngapi sasa, ningekuwa nimesomea siasa nisingekuwa bodyguard. Kwa hiyo soma, nipe location yako wewe.
Ah, wewe umesoma umefika mpaka madiploma manini mavyeti unavyo, lakini umeamua kuwa bodyguard.
Yes. Yes.
Na yeye anakuambia bwana, sikiliza mzee.
Sasa hii imetokana na pia kazi imekuwa ni ngumu. Sababu nimesoma masuala ya records. Masuala ya records keeping nimesoma Magogoni pale na uongozi pia nimesoma pale Magogoni.
Okay.
Sasa ajira ukawa hakuna. Sasa yeye mimi na uwezo wa kumsomesha. Si ushaelewa? Lazima nitatumia kwanza, mimi nitamuuliza kabisa. Unaenda kumlinda msanii kwa sababu gani?
Ajira sina.
Una ajira. Mimi kuna mahali nitakupeleka utapata ajira. Yes, sababu mimi nitamsukumia jeshini tu. Yaani jeshini tu, nenda jeshini.
Okay. Kaya toka jeshini karudi bado ajira hamna.
Si jeshi huwezi kukosa ajira. Jeshi.
Hamna, mbona wapo nani?
No, jeshi huwezi, sababu mimi nitamuongoza. Je, sasa hivi mimi maisha sasa hivi, ngoja nikwambie. Sisi tulipokuwa tunasoma zamani, hata wewe mwenyewe tulikuwa tunasomaga tu. Mkumbo, form 4, 5, 6 au chuo hivyo.
Hivi tu tuondoke.
Lakini sasa hivi nilipokuwa na akili, mimi mwanangu akimaliza form 4, sipeleki 5 na 6 kabisa.
Kwa nini?
Napeleka kasome diploma kitu fulani.
Okay.
Namuongoza mimi mwenyewe, nataka kuwa doctor, mwanasiasa. Anambia okay fine. Napeleka Magogoni.
Sasa umemuuliza nataka kuwa nini? Nataka kuwa bodyguard.
Nini?
Yaani ndo kwa kujibu hivyo nataka kuwa bodyguard.
Jeshini, kalinde taifa. Jeshi kalinde taifa. Yaani sio kwa so yaani sitaki issue personal, nataka issue ya government. Wewe unataka kuwa bodyguard, mwanangu utamlinda rais.
Okay.
Utamlinda rais na mimi nitakufanya connection kama unazofanya hivi. Namjenga kisaikolojia. Akienda kule miezi 6 mwaka akirudi huko. Kama alisoma siasa basi kama mwanasiasa jeshi. Doctor kwa doctor jeshi.
Isiwe kimtani mtani.
Sio kimtani mtani. Huko hapana.
Okay.
Yes.
Unajua kutengeneza mwili unahitaji gharama, unahitaji muda, unahitaji wanasema maintenance, yani ufanye vitu kwa mwendelezo.
Yes. Yes.
Katika swala, tuanze kwenye swala la chakula. Wewe kwa siku unaweza kula kiasi gani cha chakula? Kwa mfano ugali, kilo ngapi za ugali, nyama, kwa mfano kuku wangapi? Tuanzie kwenye kilo. Kwa siku unaweza kula kilo ngapi? Ukisonga ugali yani.
Haya yote haya mambo ya kizamani ya kishamba tu. Hii masuala kuniambia unakula kilo ngapi za ugali ni uongo tu. Yaani mimi nataka niongee hata kesho kesho mtu akisikiliza akitaka kuja kupinga aje apinge.
Ah, ya mwili lazima ukae. Eh.
Hii mtu anaona unakula kilo 3 za ugali ni uongo. Umeshaelewa? Sasa hivi maisha ni tofauti. Lakini kwa mimi, kwa sababu mimi nataka nijibu tu direct. Kwa mimi siwezi kula ugali hata kilo moja, hata nusu simalizi.
Ah.
Yes, lakini kuna vitu unavyokula wewe utasema da kweli. Mimi kwambia mimi kwa siku nakula mayai 12.
Mayai 12.
Mbili.
Hiyo daily.
Asubuhi 6, usiku 6.
Jioni 6.
Ushaelewa?
Okay.
Lakini utashtuka. Ile kwamba nakula ugali kilo moja utashtuka sana, ushazoea hiyo mentality.
Okay.
Lakini unakula mayai 12 kwa siku, kama utasema mayai 12 inakuwaje hapo? Ya kisasa kienyeji, yaani masuala kwa hapa kipuzi. Lakini uliza wewe unataka nini mle? So mimi kwa ratiba yangu mimi kwa siku chakula changu mimi kinakuwa sio chini ya shilingi 40,000.
Okay. Kwa siku.
Kwa siku 40,000 ningepiga hesabu naweza kazi ikazidi.
Okay.
Sababu
Asubuhi inakuwaga ni mazaga gani?
asubuhi nakula oats gramu 300.
Hebu tuwafafanue kidogo. Oats yani ni nini? Ni matikiti kudondokea au ni nini?
Oats ni mfumo wa ni carbs zilizotengenezwa ambazo ziko sana supermarket humo.
Ah, okay.
Carbs zilizotengenezwa kama pumba hivi zilizotengenezwa kwa ajili ya mfumo ya kupata zile nutrition zake kwa asubuhi.
Okay.
Unapata oats, unapata korosho vipisi kama 4, almond vipisi kama 4, nachukua mayai 6 na maziwa fresh.
Sio chai.
Maziwa fresh tena so, ni low fat.
Okay.
Asubuhi napiga hiyo asubuhi, package safi.
Hiyo tumemaliza asubuhi, package safi.
Unatulia, unakuja saa 6 mchana au saa 7 unakula kuku. Sasa kuku nimwekeje? Kuku sana kwa iko, kuku sana kwa mzima hivi. Kwa hiyo nakula ule upande wa kidari huko juu. Upande wa nanili sili wa mapaja.
Kuku anapasuliwa hivi.
Namkata wa hivi lakini nampasua hivi.
Sasa wewe unamkata unamkatia hivi, sio kwa hivi.
Namkata hivi maana nataka vile vidari tu.
Okay. Kula vidali sana.
Nakula vile vidari mchana na wali na mboga za majani.
Okay.
Kuku nusu ile shilingi ngapi?
Kuku nusu inategemea na sehemu.
Yeye ndio anasema au sio? Ehe. Unakuja jioni. Shaelewa? Naingia mahali nachukua matikiti, matunda, matango, papai. Na naenda naandaa jioni. Nakula, nimetoka mazoezini jioni jioni saa 1 1 nakula. Usiku napoenda nakaribia kulala, nachukua mayai 6, whey protein na saga na nafunga.
Oh, chef. Naona kumbe watu wanakimbiaga mazoezi.
Umeona? Sasa hiyo ni mimi nafanya hivyo sababu nakuwa na discipline ya mazoezi.
Okay.
Siwezi kujifanyia tu. Ndio maana tukiwa tunasafiri mkoani mara nyingi napata sana shida. Kuna siku hata siku cameraman hata wewe nahisi ile siku nilimkuta pale Dodoma pale.
Yeah.
Ukakuta nakula mayai kama unakumbuka ile siku nakula mayai pale, sio nilikuwa nimechelewa kumbuka Dodoma pale. Mayai ila napata sana shida mimi nilikuwa nimesafiri. Lakini napokuwa nyumbani naandaa sana mimi mwenyewe.
Okay.
Yes.
Na kikawaida hivyo mara nyingi anakuwaga mke wako ndo anaandaa.
Mara nyingi yeye, lakini napenda kuingia jikoni mwenyewe.
Ah.
Na mimi pekee mimi nitakuja. Yes.
Hutaki mambo yawe mengi.
Sababu unakuta anza kanaendelea mimi nikachukia. Au anza sababu nina haraka nama naandalia mayai 6 chemsha dakika 20 achemke, naandalia hichi hichi najua kula faster. Lakini nikiwa pale nyumbani mara nyingi mimi naandaa mimi mwenyewe.
Okay. Okay.
Yes.
Unafanya mazoezi kila siku au kila baada ya siku kadhaa ndo unaendelea na mazoezi yako?
Mazoezi mimi nategemea na siku ya wiki. Kwa mfano kama program mazoezi ni marahisi, lakini naweza kujipa program ya wiki na wiki.
Okay.
Wiki hii nikafanya mazoezi siku 3, wiki hii nikafanya mazoezi siku zote, wiki hii nikafanya mazoezi siku 5.
Okay. Okay.
Ili niupe mwili nafasi ya kufanyaje?
Au kupumzika na okay.
Ya kurecover. Yes. Kwa hiyo sifanye, naweza kufanya kila siku wiki hii, wiki inakuja nikapunguza, wiki inakuja nikapunguza.
Okay.
Yes, maana mimi mwili tayari nishaupata, mimi na maintain. Yes.
Ikatokea labda umepitisha kama wiki hivi haujafanya mazoezi, inakuwaje?
Haina shida. Ishi ni kurudi, kwenye kurudi pale.
Haina shida.
Mimi nipita wiki haina shida. Maana yake tena nita expand, maana mwili hauna adhabu. Mwili unafanya mazoezi kila siku unaupa nini?
Okay.
Adhabu. Sasa nakuta na sina adhabu, maana yake mwili unafanyaje? Una expand. Nikirudi ni shida, mazoezi zinauma.
Oh.
Yes. Yes.
Bwana, ratiba ya asubuhi kwa mfano, kwa hiyo siku unaanzaga na mazoezi ya design gani? Unakimbia kwanza, piga push up?
Mimi sasa hivi sina asubuhi na mimi nikiingia mara moja nimeingia mara moja. Ila naanza na cardio na napata sasa programu nyingine za mazoezi ambayo nitakuwa nimeandaa kwa siku. Maana mazoezi yako mengi, lakini nina siku maalum ya ratiba maalum ya siku, ya wiki na ratiba.
Okay. Sawa. Umezungumzia vitu hapo na nadhani baada ya maongezi hapa tutaona kidogo jinsi mazoezi ambavyo yanaenda.
Sawa. Sawa.
Bwana, mimi naweza nikasema mpaka kufika hapo tumepata kitu kidogo kuhusiana na ndugu yetu Mr. O. Kuna vitu vingi sana ambavyo amevizungumzia kuhusiana na maisha ya bodyguard kwa ujumla, wasanii wanavyoishi na mabodyguard, changamoto wanazokutana nazo, lakini hata wenyewe wanavyoishi na familia zao huko mtaani na watu wengine inakuwa katika engo gani. Labda tu nikuambie usiende sehemu yoyote, Manara TV ndio sehemu ambayo unaweza ukapata kila kitu: michezo, burudani, siasa, mambo ya kijamii, yote unayapata hapa. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, toto dogo wananiita baba. Nyuma ya kamera mnyama mbadi kabisa, wanamuita SSB Graphics, ndio anafanya tuna shine katika engo hii hapa.